Za ustawi wa jamii zilianza kanisani, zilivyoleta mafanikio na mabadiliko katika Urumi na baadaye hata katika nchi za Uingereza pamoja na Marekani, lakini zilikuwa hazina hadhi ya kuwa taaluma. Taaluma ilikuwa ni watu kujitolea, walikuwa wanakwenda kujitolea tu, walikuwa wanaitwa voluntary visitors. Kama kwenda hospitalini watakwenda kusaidia, kama ni watu hawana makao wanakwenda kuwasaidia, wanawatembelea na wanawapa misaada inayopasa kuwa. Huduma hii sasa ikaanza kuwavuta walio Wakristo na wasio Wakristo. Ikaanza utaratibu wa kujenga hii kuwa taaluma ya ustawi wa jamii. Sasa ikawa hii taaluma iko tofauti kidogo na udiakonia. Udiakonia ulikuwa unaendeshwa bila utafiti, yani utafiti wa kisayansi. Kwa hiyo ili kufanya utafiti inabidi utumie mbinu na falsafa zote za kisayansi. Kwa hiyo na yenyewe ili itwe taaluma ikawa inapasa iwe na kitu ambacho kinaitwa knowledge base. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, sasa hii ikawa inaonekana sasa kutegemea sana imani kukapungua. Sasa inaanza kuamua scientific, ni elimu inahitajika na maarifa ya aina mbalimbali yanahitajika. Sasa hayo maarifa hii taaluma ilibidi yapate wapi? Hii taaluma mpya inaitwa social work, ilibidi ipate maarifa haya kutoka katika taaluma zingine, psychology, saikolojia, economics, political science, hata kwenye medicine. Kwa nini ilichukua kutoka katika taaluma mbalimbali? Kwa sababu matatizo ya mwanadamu ni mengi na huwezi ukatumia taaluma moja wala taasisi moja wala kanisa moja katika kutatua matatizo haya. Inabidi utumie taasisi mbalimbali na hata kama makanisa utumie makanisa mengi katika njia moja hapo. Tatizo moja labda kanisa moja linaweza kuwa vizuri kabisa. Kwa mfano, tatizo linaloshughulika na dada poa, au unaita dada poa, mnaita nini hao? Lugha labda kwenye Biblia watakuwa ni makahaba na vitu kama hivi. Sasa hawa kanisa moja hapo ambalo limeshughulika sana vizuri sana na watu wa aina hii ni Salvation Army. Salvation Army. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kwa Salvation Army, au utakapoona kuwa kanisa lako hii huduma hailiwezi vizuri, hujifanyi unajua, unamwelekeza mtu aende kwenye huduma, yani kwenye kanisa lile, unafanya referral. Kama ilivyo hospitalini, kuna hospitali ambayo inashughulika vizuri na mambo ya ENT, ina uwezo mkubwa kushinda hospitali zingine, yani inashughulika na masikio, inashughulika na koo, inashughulika na pua. Yani hata wataalamu wanatofautiana. Na hivyo hata hizi huduma za jamii wataalamu wanatofautiana. Kuna wale ambao wanaita clinical social workers, kuna wale ambao wanashughulika na mambo ya ambayo ni ya development kwa ujumla. Kwa hiyo wanatofautiana. Sasa zoezi gumu lililokuweko la kwanza la taaluma ya ustawi wa jamii ni kuwa itambulike kuwa ni taaluma kama ilivyo taaluma ya walimu, kama ilivyo taaluma za zingine, iwe tambulike. Kwa hiyo ndio ikakusanya elimu za aina mbalimbali, na hizi elimu mbalimbali katika lugha ya kijamii ndio saa hizi imetengeneza vitu vinaitwa core competences. Core competences, yani Utaalamu wa kuweza kutatua matatizo. Yaani mtu ambaye anaitwa, yani ni mtu wa ustawi wa jamii au social worker, awe na utaalamu wa aina gani? Hapa kusudi langu ni kueleza ya kuwa kulikweko na zoezi la kuifanya iwe taaluma inayotambulika, na hata katika taifa letu saa hizi social work ni taaluma kabisa inayotambulika. Hata katika mfumo wa utumishi kuna scheme of service, wanajua. Kwa mfano, mtu aliyechukua basic technician certificate katika social work anasoma kwa mwaka mmoja. Mtu aliyechukua ordinary diploma anakuwa amemaliza basic au amemaliza form 6, alafu baadaye anasoma miaka miwili. Yule anayekwenda anachukua degree inambidi awe amemaliza form 6, amefaulu au amemaliza diploma. Kwa hiyo ni elimu inayojulikana na inalipa, yani unapata mshahara kufuatana na unavyosoma. Kwa hiyo ikapata hadhi, imepata hadhi, iko ulimwenguni kote, imepata hadhi ya kuwa ni taaluma. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka kukieleza sasa, makanisa mbalimbali yamewaajiri social workers kusaidia kutatua matatizo ya aina mbalimbali, na mashirika mengi ya Kikristo pia yameajiri social workers kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii. Lakini changamoto iliyopo kubwa sana katika makanisa haya ni kuhusanisha imani ya Kikristo na utendaji wa kazi. Ndio tatizo, changamoto iliyopo. Umuhimu wa kiroho, umuhimu wa kiroho upo, lakini umuhimu wa kiroho tu peke yake bila mbinu zilizo kamili inakuwa sio rahisi pia. Kwa hiyo inabidi uwe na vitu vyote, uwe na kiroho na uwe na scientific knowledge, uwe na elimu ya kisayansi ili kutatua matatizo ya jamii. Sasa ndio maana taaluma kwanza ya huduma za jamii inaitwa, yani unapoitafsiri ni sanaa, wakati huo ni sayansi. It is an art as well as a science. Ni art, ina maana kuwa hata unaposhughulika na mtu huwezi kushughulika ukalingana na kila mmoja. Watu wako tofauti, kila mmoja ni unique. Kwa hiyo inabidi umwangalie mtu jinsi alivyo na utofauti wa kwake. Kwa mfano, mtoto hutashughulikia sawasawa na mzee, na mzee hutashughulikia sawasawa na kijana, utawashughulikia tofauti katika njia mbalimbali. Sasa Biblia inatoa mfumo wa kuwashughulikia watu katika ngazi mbalimbali na inaeleza inabidi ufanye nini katika njia hiyo mojawapo. Nadhani kama kuna kitu kinachoelezwa vizuri, kwa mfano Timotheo anasema, yani Paulo akimwandikia Timotheo anasema wazee ufanye hivi, tabia yako iwe hivi kwa wazee, kwa vijana mnaolingana iwe hivi, kwa watoto iwe hivi. Kwa hiyo inaonyesha Biblia ina vielelezo vya aina nyingine. Sasa ukichanganya elimu ya sayansi na elimu ya neno la Mungu, unaweza kumsaidia mtu kikamilifu na yule mtu akapata uzima ulio tele. Mimi nilipokuwa kijana nilifundisha Sunday school. Sasa na nilikuwa nafundisha watoto wampokee Yesu. Sasa mtoto mmoja akasema, mwalimu, mimi nina swali kwa watoto, yani Yesu ninayomwona kwenye picha namuona ni mkubwa. Sasa huyu Yesu hata unaposema nimpokee aingie moyoni mwangu, hata akiingia mdomoni atakwama shingoni. Nilikuwa nafundisha vizuri, sikutegemea hilo swali. Kumbe ili kuweza kumweleza mtoto ilibidi nichukue elimu ya saikolojia inayolingana na umri ule wa mtoto na maneno niyachague ili mtoto yule apate kuweza kuelewa kufuatana na ufahamu wake ulivyo. Lakini sio kusema kuwa lile swali ambalo aliniuliza mtoto, yani hata mtu mzima singeweza kuniuliza, kwa sababu Nicodemus katika Biblia ndio swali aliuliza Yesu alipozungumzia habari za kumpokea Yesu na nini na vitu kama hivi na hivi, akasema mimi niliye mtu mzima namna hii nitaingiaje tumboni mwa mama yangu alafu niweze nikazaliwa tena upya? Unaona maswali haya. Sasa haya maswali inabidi ujue elimu zote. Kwa hiyo elimu ambayo inahitajika katika udiakonia inaitwa holistic. Holistic ina maana una yani kamili, upate vitu vyote kamili. Tunaposoma katika, hebu tusome katika Luka 2:52.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Haya, tuanze. Yesu akazidi kuendelea katika hekima, intellectual development, kukua kwa akili. Bwana sifiwe. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa kwa akili. Alafu anasema kimo, physical development, mtu anakuwa kimwili.
Kimo.
Alafu akimpendeza
Mungu,
spiritual development, spiritual development. Alafu akiwapendeza na nini? Na damu, social development.
wanadamu.
Sasa unaona, yani makuzi ya Yesu, kama tunataka kumsaidia mtu tunabidi akue kama Yesu alivyo nini? Alivyokuwa. Bwana asifiwe. Sasa makuzi ya Yesu, kwa mfano, alipofika tu miaka 12, alipokaa hekaluni watu walimshangaa. Makuhani na watu wengine walimshangaa. Kwa nini walimshangaa? Wakaona anaelewa mambo mengi mno. Sio tu kwa sababu ni mtoto wa Mungu, lakini unaposoma saikolojia unajua kuwa yani makuzi ya akili zetu, unapofika miaka 8 unakuwa miaka 8. We kijana una miaka mingapi? Uliniambia na uko darasa la 5, sio? Lakini mimi hapa umenisaidia sana kwenye nini, simu yangu. Mwanadamu kuanzia 0 mpaka miaka 8 akili zake zinakuwa zimekuwa kwa 75 kwa 100. Kuanzia miaka 9 mpaka tunafika katika umri wa kwangu huu tunatafuta 25. Kwa hiyo kama wewe mtu unataka kuwekeza, inabidi uwekeze zaidi kwa watoto kuliko kwa mtu mzima, kwa sababu mtu mzima unatafuta 25. Bwana asifiwe. Unatafuta 25. Lakini kila stage, kila stage, kila ngazi ina mambo yake.